Kuanzia kwenye mambo ya burudani hadi katika kutoa huduma za afya, teknolojia ya 5G inaruhusu vifaa kuungana kwa haraka katika muda mfupi zaidi. Fikiria inachukua sekunde chache tu badala ya dakika kadhaa kudownload sinema yenye ubora wa juu. Hicho ndicho 5G inakuahidi. Ni sawa na kuwa na mabomba mapana na makubwa ambayo yanakwenda kwenye vifaa vya simu za mkononi na kutoa habari bila kukatizwa.
If you think about pipes coming into your phone,
Ikiwa unafikiria kuhusu data zinazokuja kwenye simu yako, hautaki ziingiliane na kugongana, unataka kila kitu kikae katika njia yake. Hivyo ndivyo RF inavyofanya.
That's what an RF filter does.
Kwa nchi nyingi, kuingia katika teknolojia ya 5G kutachukua muda.
We look at 5G as really
Tunaangalia 5G ni kweli iko katika hatua za mwanzo ambapo waendeshaji wanaweka alama na ramani ya eneo litakalohusika.
setting a footprint, setting a coverage map.
Mara baada ya mitandao ya 5G kukomaa,
5G,
5G inaweza kuleta mabadiliko katika nyanja ya huduma za afya.
Mtaalamu wa masuala ya urolojia Inderbir Gill anasema taasisi ikiwemo ile ya Keck Medicine of USC sasa zinafanya majaribio ya upasuaji ambao unajulikana kama remote surgery, yaani daktari akiwa mbali na mgonjwa kuona jinsi teknolojia ya 5G inavyoweza kufanya kazi.
For remote surgery,
Katika upasuaji wa mbali ninavyofanya utaratibu huu hapa, ishara inapaswa kwenda eneo la mbali vile nilivyofanya, na habari zinarudi tena kwangu.
Over executed and information relayed back to me.
5G itaruhusu kushirikiana taarifa baina ya daktari, mpasuaji na mgonjwa kusafiri ndani ya mamia ya sekunde kwa muda halisi. Pamoja na 5G, Gill anasema upasuaji wa mbali unaweza kufanyika katika miaka 5 hadi 10 kutoka sasa. Ni sababu moja tu kwa nini nchi nyingi duniani zinakimbilia kutekeleza 5G ili kuwezesha ufumbuzi katika teknolojia.